Dozen Selection.
Kuwaunga mkono.
Nataka nisikie take yako kwenye hili. Kuandaa album imekuwa ni kazi kubwa sana hasa kwenye kupush album. Na najua album yako wewe LSD ilifanya vizuri sana kwenye namna ambavyo ulipromote na namna ilivyopokelewa pia. Jay Melody naye anaachia album yake Therapy. Unaionaje hasa kwa upande wako?
Nilishasema mimi mwanzo album nzuri sana katika mwaka huu tangu umeanza. Sidhani kama kuna album bora kama Jay Melody, sidhani.
Yep.
Kwa mimi sidhani. Kama kuna zingine zimetoka toka basi nazo ni nzuri, lakini mimi tangu kusikiza album nadhani one of the best, one of the monk album ni album ya Jay Melody. Lakini pia he's a newcomer, unajua ni msanii mpya na for the first time album yake na hit song nyingi, na ndani ya album kuna hit songs zisizopungua 8 au I mean 5 au 4 na zote zishakuwa number 1 hit songs. Kwa hiyo unakuja kugundua huyu mtu namna gani anafanya kazi, lakini pia najua changamoto ya album namna ilivyo. Kwa nikiona mtu yote, sio Jay Melody tu, msanii yote tu. Wasanii wengi wamerelease album juzi juzi. Harmonize pia naye amefanya album nzuri sana. Jay Melody amefanya album yake nzuri sana. Kuna wengine sikumbuki ni nani kama naye ametoa album mwingine hapa mwaka huu. Lakini juzi pia nimeona Zuchu.
Ya Lunya pia.
Young Lunya pia album yake kali sana.
Yep.
Kwa hiyo naelewa changamoto za album na hard time. Nikiona mtu amerelease album naheshimu sana kwa sababu najua hizo hard time zake ambazo zipo hapo.
Hapo kwenye changamoto hapo ndo kuna maswali mengi sana. Albamu yako wakati inatoka uliwashirikisha wasanii wengi sana. Juzi nilikuwa nazungumza na Jay Melody akaniambia nilitaka kuwashirikisha wengi lakini wakawa wanamkatalia na nini.
Wakamkatalia wengine.
Hiyo changamoto nikaikumbuka ile ya kwako ile ulimweka mdogo wako Marioo na nini. Baadaye ikaja kwa kusema kwamba it yenyewe kwenye album ni ngoma ambayo nimemshirikisha mimi na nimeiandika mimi. Ile wakati unasikia ile maneno kwa kweli kinakuja kitu gani hasa? Ulijuta kwa nini nimeweka kwenye albamu yangu?
Hapana, sijai kujuta. Alafu hivyo vitu nishamaliza kuvizungumzia.
Yep.
Wadogo zangu ameteleza tu, aliteleza. Ameteleza tu. Na unajua maji akizidi unga unakuwa uji, kwa hiyo ameteleza tu. Na we are good, by the way we are good.
Yeah.
Na hii game ni kama pilau, linahitaji iriki, abdalasini, sometimes inahitaji kuchangamka.
Sure.
Kwa hiyo naamini aliteleza, lakini pia inawezekana mlengo wake kuwa mimi, na hata kama ni mimi ninaamini it's okay. Kila mtu ana uhuru wa kufikiria kwenye anachojisikia. Na huenda yeye ameona kwenye we, unajua you need to feel proud yourself sometimes. Maybe alifika kwenye level ambayo aliona kwamba I'm the monk, I'm the king of the jungle. Kwa hiyo it's okay. Unatakiwa, unaruhusiwa kujidai, unaruhusiwa kujigamba, unaruhusiwa kujikubali.
Okay.
Na he is fine, he is okay. Kwa naamini mengine kama ni watu waliona tofauti aliteleza and I'm okay.
Rais Mwinyi aliwahi kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu hasa kwenye michezo. Baadaye ile kauli alikuja akaibadilisha akasema mambo ni mazuri sasa hivi. Wewe kuna siku ulisema kwamba hii tu au tuzo ya albamu bora namkabidhi Marioo, na Marioo akasema tena inabidi aifuate tuzo. Hiyo kauli bado naona ishikilia ama naona badilika kama Mwinyi alivyosema.
Hapana, ndio maana kwamba mimi ni kaka yao.
Yeah.
Nimenunua peremende dukani, si ndio?
Yeah.
Mdogo wangu namuona anatambaa te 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 te, namvisha nepi, si ndio?
Yep.
Ana kaka nataka. We kama kaka unampatia nini?
Hivyo hivyo.
Unampatia pere?
Peremende.
Nimempa peremende mtoto.
Kwa tuzo idea?
Mtoto eh?
Tuzo idea.
Ah, sasa mambo alishapita. We don't need to compromise.
By the way, Barnaba, ongera sana Mopao.
Okay.
Naona umependeza sana na shemeji. Mimi nilitaka niwe negative kidogo, nihamie kwa upande wa shemeji, nipate mawili kutoka kwake. Shemeji, ongera sana kwanza. Natamani kujua ni jinsi gani unapokea negative comment pindi unapojinadi kuhusu mume wako mitandaoni, kwa sababu mara kwa mara umekuwa ukijinadi kwamba Barnaba ni mume wako, hawezi kutoka, hawezi kwenda popote, kwako achomoki na ndoa haiwezi kufa. Lakini tumekuwa tukiona comment mbalimbali za watu wengine, maybe wengine wanafikia hadi hatua wanakutukana na nini, zile vitu huwa zinakukata namna gani?
Hazinikati. Hazinikati, najua huo ni wivu tu.
Okay.
Kila msichana anatamani kupata nafasi kama ya kwangu.
Na vipi kazi ya kaka, kuna wakati najia ugumu hadi tunasikia anaogopa kurudi nyumbani. Sasa hivi umeelewa kwamba yupo kikazi zaidi, kwamba hata tukiona anaandaa album au ngoma video na msanii mwingine wa kike kinamna ile haitokuwa na changamoto, au bado msimamo wako uko pale pale kwamba usimshike sana?
Msimamo uko pale pale. Uko pale pale.
Utanitetea.
Laya. Barnaba ana kitu gani special tofauti na wanaume wengine ambacho tukifahamu sisi?
Sasa huyu naona anataka kuingilia mambo ya ndoa.
Anakea sana.
Asanteni.
Anakea sana.
Tunashukuru.
Anakea sana Maua.
Barnaba ni kati ya wasanii ambao umekuwa pamoja, ni msanii ambaye Jay Melody mlikuwa wote THT na sasa hivi ndio msanii ambaye kidogo ambaye anasikilizwa sana. Kwa wewe kuna baadhi ya anasikilizwa sana.
Sio sasa hivi anasikilizwa sana. Nyosha, rekebisha kauli.
Kuna baadhi ya ngoma ambazo labda kashaye kukuandikia au wewe kuna ngoma ambazo ushaye kumwandikia Jay Melody kwenye albamu yake?
Amisi ya kuandikiwa nyimbo na mtu yote. Sijai. Tangu nimeanza muziki mimi naandikia watu.
Na hata Jay ingetokea angeniandikia pia, bado sio kitu kibaya. Lakini usahau Jay mimi nimempokea. Ni wadogo zangu ambao wamesoma kwenye darasa langu. Jay Melody, Amadai, Ruby,
Marekani.
Nandy, walikuwa wengi wengi sana, wengine Benson, kwa wale Net Music wote walikuwa ni class moja, na mimi ndo nilikuwa headmaster na Mwasiti ambao tulipokea kijiti cha walimu wengine tukawa tunafundisha. Kwa hiyo ni wadogo zetu ambao tumewajua kutoka pale. Pia Jay amekuja, amepita high table, ameishi pale, amekaa pale kipindi anatafuta harakati zake za kujitafuta. Kwa hiyo kama kaka nafurahi kumuona leo, naona hatua zake za mafanikio. Wasanii wazuri wanafaa vizuri sasa hivi, Jay huwezi kumwacha. Wasanii wanaotengeneza revenue na royalties kubwa sana, Jay huwezi kumwacha. Talk of the number on digital platforms, ana namba nyingi sana. Lakini pia ni msanii anafanya kazi vizuri Afrika Mashariki na East Africa.
So what?
Anapendwa na anasikizwa sana. Kwa hiyo that's why we are here.
Sasa Barnaba.
Okay, unajisikiaje kwanza kwa baada ya kuna ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz ambaye aliyeko mle na pia ulishafanya ngoma na Diamond Platnumz. Kwako wewe baada ya kuona Jay Melody yupo na Diamond Platnumz kwenye ngoma pamoja, kwanza wewe ulijisikiaje?
Mimi Diamond ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, mwanangu
Yes, we know. We know. Yes.
Jay ni mdogo wangu.
Yes.
Na watu wote wananiheshimu kwa namna yao na mimi nawaheshimu kwa nafasi yao. Kwa hiyo hamna mtu ambaye nimekumdharau. Na sio tu Jay, hata msanii yote anayetoka leo hapa ukija mimi kuleta nitamheshimu. Kwa hiyo ukiona Jay amefanya kazi na Diamond, hiyo ndio kitu tunataka. Kesho Jay kafanya kazi na Barnaba, ndio kitu tunataka. Kesho tuone msanii gani ni mpya kabisa sasa hivi ndio anatoka, nikumbushe, nisaidie. Mseme mpya kabisa anatoka. Yaani sio tu Jay, Romboy.
Don't worry.
Natamani kumuona Romboy anafanya kazi na mtu kama Diamond. Kwa hiyo ifike hivyo, namna pekee ya kuwasaidia wadogo zetu ni sisi kuwapa platform, kuwapa room ya wao kuhisi kama tuko sawa. Hiyo inawapa motivate ya kwamba wanachokifanya ni sawa, lakini pia tunachonga bridge. Ni vizuri
Barnaba, hongera pia kwenye
Mopao, Mopao.
kuwa daraja.
hili na umetotea kapo ya Mbosso pamoja na Yammi. Hebu zungumzia kwanza hiyo.
Mopao, Mopao.
Wa tuko pamoja wanangu.
La mwisho, ili hapa la mwisho Mopao. Ili la mwisho.